Na Wizara ya Afya imedokeza kuwa huenda baadhi ya masharti yaliyowekwa kukabiliana na msambao wa virusi vya korona, ambayo ni pamoja na kafyu na kupigwa marufuku usafiri kutoka ama kuingia kwenye kaunti za Nairobi, Mombasa na Mandera, yakalegezwa kufuatia athari zake za masharti hayo kwa sekta za kiuchumi. Hata hivyo, katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya, Dr. Rashid Aman, amesema licha ya nadharia hiyo, serikali italazimika kuweka mikakati kabambe ya kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona humu nchini. Mwanahabari wetu Purity Museo na maelezo zaidi.
Mnamo tarehe 6 mwezi huu, Rais Uhuru Kenyatta aliongeza muda wa utekelezaji wa marufuku ya usafiri wa kuingia na kutoka kaunti za Nairobi, Mandera na Mombasa kwa siku 30 zaidi kutokana na ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona na hali ya maeneo ya kaunti kutojiandaa kukabiliana na virusi hivyo. Mnamo Alhamisi alipokutana na magavana kupitia mtandao, kiongozi wa nchi alikariri kuwa uamuzi wa kufungua upya shughuli za kiuchumi hapa nchini utategemea kiwango cha kujiandaa kwa serikali za kaunti kukabiliana na virusi hivyo. Wizara ya Afya inatambua kuwa vikwazo hivyo vinaathiri uchumi na baadhi yao huenda vikaondolewa kwa umakinifu.
First of all, the decision has to be based on the scientific committee. Normally, most of these countries have national task forces that have the incident management system. There should be a risk assessment to see over the last 2 weeks, has the trend of the COVID cases been going down? Has the number of hospitalizations been going down? Has the number of deaths been going down? The second is the capacity to test and isolate cases. Because as countries ease these measures, if they can quickly test the cases they find, identify them quickly, isolate them, find the contacts, quarantine those contacts, then you get the pools of infection, the sources of infection from the community. And really, this is a multi-sectoral approach because you have to work with multiple stakeholders. All sectors have to be involved, and these guidelines are just kind of the technical public health measures that need to be taken into.
WHO may have its recommendations. I know that the African Union also has recommendations, but eventually every country will have to look at its own situation and context and make a wise decision on how to go about this.
Vikwazo hivyo vinatarajiwa kulegezwa Jumapili tarehe 5 mwezi Julai.
It does make good sense that even if one is going to ease, you ease it in a very cautious and a phased manner so that you do not very quickly lose the gains you have made. And I'm sure that when that wisdom is provided, we will be able to ease some of these measures because the economy is also hurting.
Wakati huo huo, maambukizi ya virusi vya korona hapa nchini yanaendelea kuongezeka huku visa 149 vipya vya maambukizi vikiripotiwa katika muda wa saa 24 zilizopita kutokana na sampuli 3,090.
Nairobi leads with 73 cases, followed by Mombasa with 20, Kajiado 15, Siaya 13, Busia 9, Kiambu 8, Taita Taveta 3, Machakos 3, Kilifi, Nakuru, Nandi, Bungoma, and Isiolo with 1 each.
Katibu mwandamizi wa Wizara ya Afya ameongeza kuwa wagonjwa 48 waliruhusiwa kuondoka katika hospitali mbalimbali hapa nchini na kufikisha 1905 idadi ya watu waliopona kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Wagonjwa watano zaidi pia wamefariki kutokana na ugonjwa huo na kufikisha 137 idadi ya watu waliofariki. Katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya kukabiliana na matumizi ya mihadarati, Aman amewahimiza wazazi na wale wanaotunza watoto kuwashauri watoto kuhusu athari za utumiaji wa mihadarati. Wakati huo huo, Wizara ya Afya inasema iko katika harakati ya kutekeleza sera ya mwaka 2015 inayohusu matatizo ya kiakili ambayo yanasemekana kuongezeka wakati huu wa janga la korona. Purity Museo, Darubini, Nairobi.